Hamjambo wanafunzi. Leo ningependa tupitie maudhui ambayo yamepatiwa kipaumbele katika hadithi ya Sabina katika kitabu chetu cha Mapambazuko ya Machweo. Maudhui ya matatizo yanayompata mtoto wa kike katika jamii yameangaziwa pakubwa. Kwanza, mimba za mapema. Nyaboke alishika mimba akiwa katika kidato cha pili. Mwanamume aliyempachika mimba anamruka na Nyaboke analazimika kuacha shule na kumlea Sabina akiwa peke yake. Pili, kuna tatizo la kulaaniwa na kutengwa. Wanakijiji wanaeleza kauli kuwa babake Nyaboke alimlaani mwanawe kwa kujifungua akiwa nyumbani kwao. Nyaboke alipata uvimbe shingoni ambao haukuweza kutibiwa hata na mganga. Hatimaye anatangulia mbele ya haki. Babu na nyanyake Sabina pia wanaaga dunia kutokana na moshi wa jiko. Jamii ilimtenga Sabina kwa kisingizio kuwa familia yao ina mikosi. Tatizo la tatu ni kutothamini elimu ya mtoto wa kike. Ombati, mjombake Sabina, hakuthamini elimu ya Sabina licha ya Sabina kuwa wembe masomoni. Ombati alipanga kumuoza Sabina mapema kwa mwendesha pikipiki ili kujifaidi kwa mahari yake. Nne ni tatizo la mateso. Ombati alipanga kumuoza Sabina kwa lazima bila hata yeye kuulizwa maoni yake. Yunuke, shangazi ya Sabina, alimpa kichapo cha mbwa na kumfanyisha kazi nyingi kama punda. Kabla ya kuenda shuleni, Sabina alilazimishwa kukama ng'ombe, kuwapeleka malishoni, kupika na kuuza maziwa sokoni. Yunuke anamtusi na kumwita Sabina kiokote asiye na shukrani, mjalaana mkubwa. Tano, kukosa muda wa kusoma. Majukumu mengi aliyoachiwa Sabina yalimfanya kukosa muda wa kusoma. Mwalimu mkuu alijaribu kuzungumza na Ombati ili amwezeshe Sabina kuwa na muda wa kusoma, lakini juhudi zake ziligonga mwamba.
Natumai mwanafunzi, kanda hii fupi itakusaidia kuboresha alama zako. Kiswahili ni somo rahisi kama kijiko kwa papai. Tembelea maktaba yangu ya video za kielimu kama hii. Usisahau kupenda, kutoa maoni na kubonyeza subscribe. Barikiwa.